Nitumia mimi mwenyewe nije niwaulizie, basi nitawaulizia kwa sababu tunaye meneja ambaye anaweza kuyazungumzia kwa ukubwa kwa wilaya, kwa mkoa. Nyinyi mnaona wilaya, lakini kwa sababu kiutekelezaji kuna mkoa, kama ambavyo tunasemaga mkoa wa kipolisi, sasa huu ni mkoa kwa Kinondoni. Kwa tutazungumza naye mengi sana kuhusu yale ambayo yanaendelea Kinondoni. Nikukumbushe kwamba Azam TV burudani inaendelea. Asanteni kwa wengi. Nasikia basi amesema naye ataenda kununua kisimbuzi na atalipia ili atazame mechi ya Al Hilali na Al Ahly. Anasema nirudie tena kutaja hii ili anunue na atazame mechi ya Februari 20. Nisharudia basi, kwa hiyo kanunue hicho kisimbuzi na ulipie mapema afu na utazame mechi. Lakini tarehe 22 Februari itakuwa ni Al Ittihad na Al Hilal, hii ni Saudi League. Lakini Februari 15 itakuwa ni mechi ya Bayer Leverkusen na Bayern Munich. Sawa. Atletico Derby itapigwa tarehe 9 Februari, kesho kutwa tu hapa, weekend hii hapa, ni kati ya Real Madrid na Atletico Madrid. Kwa na utacheki hiyo mechi afu mambo yatakaa vizuri. Sawa eh? Kama unapenda ligi ya ndani iko moto. Yaani iko moto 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 kuliko ambavyo unafahamu wewe. Kama ambavyo jana mliona Fountain Gate na Simba namna ambavyo mambo, nikaamini kweli uchawi upo kwenye mechi ile. Kwa hiyo na wewe kaa ushuhudie uone mambo ambavyo yanaendelea, kwa sababu inakuja Mzizima Dabi ya Simba na Azam, hii itakuwa ni tarehe 24 Februari, tarehe 17 Yanga dhidi ya Singida Big Stars na Februari 15 Azam FC na Mashujaa. Sasa hizo na nyingine nyingi endelea kutazama ili uendelee kuona, na wewe utakuwa unashangaa kama mimi kwamba haya mambo inakuwaje jamani? Inakuwaje mambo yanakuwa hivyo? Lakini mambo ndio yanakuwa hivyo. Kupitia Azam TV hakuna kinachoshindikana. Na uzuri baada ya mechi hakuna anayekataa chochote. Hii ilikuwa faul, tunaachia sisi sasa wachambuzi pale mtaani tuendelee kufanya uchambuzi, lakini TV inakuwa ishaonesha na marudio yanaonesha ilikuwa offside, ilikuwa nini, ilikuwa kweli goli au halikuwa. Sasa haya mambo huwezi kubishana kwa ushahidi kama ulikuwa hauna kisimbuzi. Ubishani wako utakuwa hauna nguvu. Tukiachana na hayo, tuzungumze kuhusu NHIF. Karibu sana meneja. Sisi tumefurahi sana kuwa na wewe.
Asante sana, asante sana.
Karibu sana EastAfricaRadio. Tumefurahi kuwa na Daktari Raphael Francis Malaba.
Naam.
Kama ambavyo nilikwambia, huyu ni meneja NHIF mkoa wa Kinondoni. Tuanzie hapa. Unadhani wananchi wanaridhishwa na huduma mnazozitoa Kinondoni kama mfuko?
Kwanza kabla sijaenda kwenye eneo hilo, niseme tu kwamba NHIF ni taasisi ya umma, taasisi iliyoanzishwa kwa sheria na madhumuni yake makubwa ilikuwa ni kusimamia upatikanaji wa huduma kwa watumishi wa umma. Na baadaye sheria hiyo ilifanyiwa marekebisho na maboresho hayo yaliruhusu makundi mbalimbali, kampuni binafsi na taasisi zingine kuweza kujiunga. Na kwa sasa NHIF inahudumia makundi yote. Upande wa taasisi za umma, watumishi wa umma wanaingia kwa ulazima kulingana na sheria. Lakini makampuni binafsi, mtu mmoja mmoja wanaingia kwa hiari. Na kwa mwaka huu NHIF itakuwa inafikisha takriban miaka 25. Tunaposema miaka 25 tunamaanisha kwamba ni kama ni mtoto amekuwa, amemaliza chuo au anamalizia, inategemea na kozi anayochukua, lakini pia inawezekana mwingine tayari ameshaanza maisha.
Ndio.
Kwa kama taasisi tumejifunza mengi kwa experience ya miaka 25.
Kabisa.
Kuna mengi ambayo yametusaidia kuendelea kuboresha huduma zetu. Na taasisi hii imejikita kuwa na majukumu makuu manne. Jukumu kuu la kwanza ni kusajili na kukusanya michango, ambapo kwenye eneo kubwa hili ndipo taasisi inapotoa elimu. Tuko hapa pia kutoa elimu kwa jamii ili waweze kujua kazi kubwa tuliyopo ni kuhakikisha kwamba tunasajili wanachama wengi zaidi, lakini pia makusanyo yanakuwepo ili kuhakikisha kwamba huduma zinaendelea kutolewa. Lakini pia jukumu la tatu mfuko ni kusajili watoa huduma.
Ndio.
Mpaka sasa NHIF imesajili vituo zaidi ya 10,000 na vituo hivyo vinakuwa katika ngazi mbalimbali. Tunaposema ngazi mbalimbali tunamaanisha kwamba vituo vinavyomilikiwa na serikali, vinavyomilikiwa na mashirika binafsi, lakini pia vinavyomilikiwa na mashirika ya dini. Vituo hivi vinatoa huduma kwa wigo mbalimbali kulingana na ngazi ya kituo, na tuna vituo ambavyo vinasimama peke yake, tunaita standalone facilities, kama vituo vya kliniki, polyclinics, tumesajili pharmacy, tumesajili mahospitali makubwa, yote yanahudumia wanachama.
Ndio.
Wigo huu mpana ni sehemu mojawapo sana napokwenda kukujibu swali lako ulilouliza kwamba je, wanachama wanaridhishwa na huduma za NHIF? Mimi kama meneja wa NHIF mkoa wa Kinondoni ninasema kwa perspective ya feedback tunazozipata kutoka kwa wanachama. Feedback tunazipata kwa namna gani? Kuna namna nyingi tunazozipata feedback kutoka kwa wanachama wetu, mrejesho.
Kwanza tunapata mrejesho kupitia wanachama, mwanachama mmoja mmoja anayefika katika ofisi zetu. Kwa mwanachama anayefika katika ofisi zetu, huwa tunakuwa na fomu maalum ya kujaza maoni. Na wanachama huwa wanawasilisha maoni, na yale maoni yanakuwa na mapendekezo, wakati mwingine kunakuwa kuna malalamiko, lakini wakati mwingine kunakuwa kuna pongezi. Hayo yote yamekuwa ni sehemu mojawapo ya kuonyesha kwamba namna gani wananchi au wanachama wetu ambao wanaofika katika ofisi yetu ya Kinondoni, lakini na mfuko kwa ujumla wanaridhishwa na huduma zilizopo. Na nikupe tu mfano mmojawapo wa kupitia vigezo hivi. Mfano kwa sasa katika maboresho haya ambayo tutaongelea leo ya vifurushi vya bima ya afya, kulikuwa na malalamiko mengi sana hapo nyuma. Lakini baada ya uzinduzi wa vifurushi hivi vimesaidia, vimekuja na mwamko mkubwa kwa wananchi, vimekuja na mwamko mkubwa kwa Tanzania, ambapo kwa sasa malalamiko yamepungua, lakini pia tunaendelea kupata compliment nyingi kwa maboresho yaliyofanyika. Kwa hiyo nikilijibu swali lako kwa haraka kwamba wanufaika wanaridhika, kuridhika inategemea na mazingira gani, lakini kwa ujumla wake wanufaika wa NHIF wanapata huduma bora sana kwa sasa.
Haya, sasa wanufaika wenyewe washaanza kuuliza maswali. Asante sana kwa Peter, anasema anaomba kujua bima ni ya Watanzania wote, anaamini kila Mtanzania ana deserve kuipata. Anasema sasa kwa nini bima zinatofautishwa? Utofauti ule kwenye utoaji wa bima, mimi nafahamu kwamba viko vifurushi vya aina tofauti tofauti, wewe utalipia shilingi fulani, wewe utalipia na utapata huduma hizi, utafanyiwa upasuaji, mwingine hautafanyiwa. Kwa nini?
Kwanza tunaposema vifurushi, labda nitoe tu kwanza uelewa pamoja kwamba kama taasisi tuna vifurushi vya aina mbalimbali.
Kabisa.
Kwanza tuna watumishi wa umma. Watumishi wa umma na watumishi sekta rasmi binafsi ambao ni makampuni, mashirika mbalimbali, hawa wanaingia chini ya utaratibu wa kuchangia michango kwa kila mwezi. Na inakuwa ni 6%, 3% kutoka kwa mwajiri na 3% kutoka kwa mtumishi. 6% hii inawasilishwa kila mwezi, na yule mchangiaji anakuwa na fursa ya kumweka mwenza wake kama ameoa au kuolewa, lakini ana fursa ya kuweka watoto wake wa kuzaa au wa kuasili, lakini pia anaruhusiwa kuweka wazazi pande zote mbili. Ana fursa ya kuweka jumla ya wanufaika 6. Huyo ni kwa mtumishi wa umma au sekta rasmi binafsi. Lakini ukiacha upande huo, pia tuna makundi mengine ambayo aidha mwananchi anaingia mmoja mmoja.
Ndiyo.
Hapo nyuma tumekuwa na vifurushi ambavyo vilizoeleka sana kwa majina ya vifurushi vya Najali, Wekeza na Timiza. Vifurushi hivi vilikuwa vimefanya kazi kwa muda mrefu, lakini vilikuwa na malalamiko kutoka kwa wananchi. Na malalamiko hayo mojawapo ilikuwa ni kwamba kuna kukosekana kwa baadhi ya huduma ambazo wanachama walitamani kuzipata. Hivyo mwaka jana mwezi wa 12 serikali na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya kwa ujumla walizindua vifurushi vipya. Vifurushi hivyo ni vipi? Kwanza, kifurushi cha kwanza ni kifurushi cha Toto Afya.
Hapo na uzungumze vizuri kwa sababu maswali lipo pia, swali utusaidie hapo.
Najua sana.
Watu wanauliza kuna kipindi hapa ilikuwa kuna mvurugano wa taarifa, wengine wakasema ipo, wengine haipo.
Ilisitishwa.
Kwa iliondolewa kwa nini?
Ni sahihi kabisa.
Ilisitishwa kwa nini? Ikarudishwa kwa nini? Karibu meneja, wakati utatufafanulia.
Ni sahihi kabisa. Tutakwenda huko. Kwa kwanza nivitaje kwanza vifurushi vitatu. Cha kwanza ni Toto Afya kurejeshwa, ambayo ilirejeshwa tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka jana. Lakini pili ilikuwa ni kuondoa vifurushi vya Najali, Wekeza na Timiza. Unapoondoa vifurushi vile, manake lazima ulete mbadala. Na kwa nini ulete vifurushi mbadala? Manake tunaleta vifurushi ambavyo vilikuwa vinakwenda ku address changamoto iliyokuwepo. Kulikuwa na malalamiko hapo nyuma, malalamiko ya kukosekana kwa baadhi ya huduma, malalamiko ya wanachama kutamani kupata huduma bora zaidi, lakini kunakuwa kuna ukomo wa wigo wa kuweza kujiunga. Kwa hiyo kuzinduliwa kwa vifurushi hivyo vya Ngorongoro na Serengeti. Vifurushi hivi vimesheheni huduma nyingi zaidi. Mfano, hapo nyuma baadhi ya wanachama walitamani kupata huduma za physiotherapia. Unaona, lakini hizo huduma hazikuwepo kwenye vifurushi vyote bila kujali Najali, Wekeza na Timiza.
Hazikuwepo.
Wengine wakawa wanalalamika kama kifurushi cha Timiza ambacho ndicho kikubwa, kwa nini hata hiyo huduma ya utengamao na mazoezi tiba, tunaita physiotherapia, kwa nini inakosekana?
Ndio.
Lakini kwa design ya kipindi kile hazikuwepo. Kuna matibabu kama ya vipimo kama vya CT scan na MRI. Baadhi ya package za Najali na Wekeza hazikuwepo kabisa. Kwa wanachama walilalamika kipindi hicho, lakini ukienda kwa Wekeza na Timiza vilipatikana kwa aidha kusubiria mwaka mmoja au miaka miwili, lakini pia kulikuwa kuna co-payment ya kulipia ili kuweza kupata ile huduma. Kwa hiyo ukiacha hilo, pia kuna matibabu mengine kama matibabu ya saratani. Matibabu haya ya saratani yalikuwa hayapatikani kabisa kwa vifurushi vyote. Kwa Aidha umesubiria, umelipia miaka miwili mitatu, ile huduma bado ilikuwa haipatikani kabisa. Lakini pia kuna matibabu kama ya figo na baadhi ya dawa ambazo pia zilikuwa hazipatikani kwenye vifurushi vya Najari Wekeza na Timiza.
Ndio.
Kwa uzinduzi wa vifurushi hivi vya Najari, vya Ngorongoro na Serengeti vimetatua changamoto ile kwa kiasi kikubwa sana. Sasa nikienda kwenye swali lako la kwamba kwa nini vinatofautiana.
Kabisa.
Tunaposema vifurushi ni kama bando za simu. Tunaposema bando za simu kuna kifurushi labda X, labda Y, labda Z, na kuna viwango vya michango tofauti tofauti ili kuweza kupata zile bando labda MB 100, GB 10 na kadhalika na kadhalika. Vivyo hivyo kwenye vifurushi vya bima ya afya vinatofautiana huduma, lakini vinatofautiana umri, sababu vimeandaliwa kwa kuangalia vigezo vya umri na ukubwa wa familia. Kwa mfano, unaposema mtoto mwenye umri kati ya miaka 0 mpaka miaka 17 hawezi akafanana gharama za matibabu na mtu mzima mwenye miaka 60 na kuendelea, kwa mfano.
Kabisa.
Hivyo basi vifurushi vimeandaliwa kwa kuzingatia umri, lakini pia ukubwa wa familia pamoja na huduma zinazotolewa. Kuna wengine anasema kwamba mimi nahitaji kupata kifurushi ambacho kitanihudumia kupata matibabu ya nje, nikiwa na mafua, nikiwa na homa, nikiwa na magonjwa ya kawaida, nimelazwa, napata. Lakini kuna mwingine anakuja moja kwa moja kabisa ana magonjwa makubwa kama ni ana saratani, ana magonjwa ya kisukari na kadhalika. Kwa hiyo kuna mahitaji mbalimbali kulingana na nini? Kulingana na mwanachama mwenyewe.
Haya, ulinisubirisha pale kwenye kifurushi cha TOTO AFYA CARD. Maswali yalikuwa mengi sana. Kwa nini kilitolewa? Kimerudishwa, kimebadilishwa nini?
Naam, kwanza kwa nini kilitolewa? Kilitolewa kwa sababu nyingi. Kwanza kilichofanyika ni maboresho. Tunaita maboresho. Tunaposema maboresho ni namna ya kuweza kusimamia jambo kwa ubora zaidi. Kifurushi cha TOTO Afya, design yake, yani ule kuanzishwa kwake kulikuwa katika mazingira ya kwamba tulitarajia Watanzania wengi wataingia kwa wakati mmoja. Kitu cha kwanza hicho. Kwa sababu gani? Kwa sababu kile kiwango cha kuchangia 50,400 ni kiwango kidogo sana. Kwa hiyo ilikuwa ni matarajio yetu kwamba Watanzania watachangamkia fursa kama hiyo, wataweza kujiunga. Lakini kwa mazingira ya uhiari, nasema uhiari kwa sababu kama serikali ilikuwa haijapitisha sheria ya bima ya afya kwa wote. Kwa hiyo wananchi walikuwa wanakuja kujiunga kwa uhiari, yani yule ambaye anaona kwamba anahitaji kujiunga bima. Na tunaposema kwa uhiari maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba waliokuwa wanakuja kujiunga wengi ni wale ambao ni wagonjwa. Yaani mwanachama anakwenda hospitalini, anapokuwa pale hospitalini anaandikiwa gharama za kufanya labda upasuaji fulani, upasuaji labda milioni 2, milioni 3. Yule mwanachama, yule mwananchi kwa kuwa hana bima anakimbilia NHIF kuja kukata bima ili aende kufanya nini? Ili aende kulipia ile gharama ya matibabu ya milioni 2 au milioni 3. Ile sio bima. Anakwenda hospitali labda Jakaya Kikwete kwa mfano, anahitaji upasuaji wa moyo, labda ni milioni 8, milioni 4, milioni 10. Unaona? Akishaambiwa kwamba milioni 10 hana ile fedha, anakimbilia NHIF kuja kukata bima. Kwa hiyo utamkatia ile bima 50,400, lakini anakwenda kulipia matibabu moja kwa moja. Sasa ukija kwenye dhana ya bima ya afya inasema kwamba mwanachama anatakiwa akate bima mapema kabla ya, ili itakapotokea ameugua aweze kuhudumiwa, lakini sio akate akiwa ni mgonjwa.
Kabisa.
Hali kadhalika utaona katika masuala ya vyombo vya moto, mfano una gari lako, uweze ukaenda ukata comprehensive baada ya gari kupata ajali, hakuna insurance itakayokubali.
Hakuna.
Siku zote unakata mapema kabla ya, lakini ikitokea kuna tatizo insurance itaweza kufanya, itaweza kukusaidia. Kwa hali kadhalika kwenye bima, unapokuwa una kwa katika mazingira hayo ambayo ni ya uhiari na wanaokuja wote ni wagonjwa, maana yake riski ya kusimamia lile kundi linakuwa ni changamoto. Na ndio maana utaona zile taarifa, takwimu zilivyokuwa zilikuwa zinaonyesha dhahiri kwamba kama taasisi inakusanya kiwango cha takriban bilioni 5 kwa mwaka, lakini matumizi ya kundi hilo la watoto wanatumia takriban bilioni 40.
Kwa hiyo tunatumia zaidi kuliko tunachokiingiza.
Sasa kama zaidi ya kile mnachokikusanya. Sasa hauwezi ukaendelea kuoperate kwa mazingira yote. Kwa hiyo kama taasisi ililazimika sasa kufanyia maboresho, kufanyia marekebisho ili turudi kwenye dhana ya bima, dhana inayosema kwamba kwanza ujiunge mapema kabla ya, lakini pia kuapply the law of large number. Yani tunahitaji wawe watu wengi. Tunapokuwa tuko wengi tunaendesha hii bima kwa mashikamano. Hii ni social health insurance.
Kabisa.
Unaona kwamba mimi nikichangia kwenye kapu moja na ndugu yangu akachangia, hatuugui wote kwa kapu moja. Kuna wakati mimi nitaugua, nitatumia ya mwenzangu ambaye hajaugua, na ndio maana yake. Kwa hiyo kama taasisi tukaenda kwenye machaguo mawili. Chaguo la kwanza ni kuwafanya waweze kujiunga kupitia mashule. Tunaposema kupitia mashule, maana yake ni kwa umoja wao, kwa makundi yao.
Ambayo ilikuwa hivyo hivyo pia mwanzo.
Sasa kwa kipindi cha nyuma kabla ya hapo zilikuwa zinafanya zote kwa pamoja. Kwa hiyo kati ya ile ya shule pamoja na ya mtu mmoja mmoja. Ya mtu mmoja mmoja ilikuwa ni 50,400.
Mmoja mmoja.
Kwa hiyo wengi walikwenda kwenye kundi la mtu mmoja mmoja. Sababu ya mtu mmoja mmoja ilikuwa ni rahisi kuja kujiunga. Unaona, lakini anapokwenda kwenye kundi la pamoja tulilazimika kuwe na idadi walau wanafunzi 100 huko nyuma. Sasa kwenye wanafunzi 100 napo kulikuwa kuna malalamiko. Wengi wakasema kwamba hatufiki idadi. Mimi nipo shule fulani ya msingi au sekondari, lakini wazazi wamejichanga labda wamefikia 10, wamefikia 50, unaona hawajafika 100. Kwa hiyo bado ikawa ni malalamiko.
Ndio.
Kwa hiyo uzinduzi huu wa vifurushi mwezi wa 12 kwanza umeondoa ulazima wa idadi ya wanafunzi 100. Kitu cha kwanza hicho. Kwa hiyo kuondoa kwa idadi ya wanafunzi 100 maana yake ni kwamba kila shule inaweza kumsajili mwanafunzi. Kama shule ina idadi ya wanafunzi 500, 1000, tunatamani shule nzima iweze kuingia. Lakini sio lazima waingie wote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo wale wanaokuwa wako tayari, wazazi wanaokuwa wamehamasika na kulipia michango yao, wale tunaanza nao. Kwa hiyo tunaweza tukaanza na 100, tunaweza tukaanza na 50, tunaweza tukaanza na 1000 na kadhalika, inategemeana na ile idadi ya wanafunzi. Hicho kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, bado kwa kuna concern nyingine kwamba sio wanafunzi wote, sio watoto wote wako mashuleni.
Sio wote ni wanafunzi.
Sio wote wako mashuleni. Kwa hiyo kuna wengine ambao wapo majumbani, kuna wengine bado hawajafikisha umri wa kwenda mashuleni, lakini kuna wengine wana changamoto mbalimbali, mfano ni wagonjwa, lakini wengine wako kwenye vituo vya kulelea, mfano mazingira magumu, mfano kulelea yatima na kadhalika na kadhalika.
Kabisa. Yeah.
Sasa wale nao pia mnawasaidiaje? Kwa hiyo katika uzinduzi huu wa vifurushi vipya pia umeweza kuliaddress hilo kwamba kama atakuja mmoja mmoja pia tutampokea, lakini kiwango chake cha mchango hakitakuwa sawasawa na ile 50,400 ambayo anaingia kwa kundi. Maana yake atakapoingia moja moja atalipia kiwango cha shilingi 150,000. Nia ni nini? Nia ni kwanza kudiscourage, kuzuia au kuzuia kimsingi asije mmoja mmoja, sababu wengi wanakuja ni wagonjwa kimsingi, lakini pia kushawishi wanafunzi, watoto wajiunge kwa makundi zaidi ili waweze kusaidiana wote kwa pamoja. Lakini cha pili, katika hili kundi ambalo anaingia moja moja, tukaweka muda wa kusubiria wa siku 90. Kwa nini siku 90? Kwa sababu kama utaruhusu mtu anaingia leo, ndio sarudi kule kule ambako alikuwa anapewa bili ya matibabu hospitalini, anakimbilia kuja kukata bima ili aende kulipia bili. Kwa unapokumbuka ule muda wa kusubiria, utakuwa umemsaidia kwanza yeye mwenyewe awe na elimu ya kwamba kumbe natakiwa nikate bima mapema kabla ya kuitumia. Kitu cha kwanza. Lakini pili, inapotokea nimekata kwa haraka, basi nitakuwa na muda wa kusubiria ili niweze kuendelea. Kwa hiyo uzinduzi huu kwanza umehakikisha kwamba kila mtoto anaweza kusajiliwa na bima ya afya. Lakini pili, umezingatia mazingira. Kama mwanafunzi, mzazi atasema gharama ni kubwa, tutamwambia kwamba basi ajiunge kupitia shule. Lakini kama hawezi au kwa sababu yote ile, basi atakuja kwa upande huu ambao ni 150,000 kwa mwaka.
Shule. Na kuona Mlacha Hassan Mlacha kutoka Kaloleni Moshi Tanzania anasema kwa kweli bima ya afya nawasikiliza tu, lakini ukienda hospitali huduma haiendani na fedha tunazozitoa. Yamekuwepo malalamiko na wewe pia bila shaka unayaona. Kuna baadhi ya watu wanalalamika kwamba pengine huduma wanazozipata haziendani na fedha walizozitoa. Wanaenda mbali, wanasema wanaolipa hela cash pale dirishani kwenye zile hospitali wanahudumiwa vizuri zaidi kuliko wanaotumia bima. Na nyinyi mnayaona hayo malalamiko?
Kwanza niseme kwamba bima tumesema tuna takriban miaka 25 kama taasisi ya umma, lakini kwa ujumla wake swala la matumizi ya bima bado ni jambo geni sana kwa nchi yetu.
Watu hawaelewi eh?
Nasema geni kwa mazingira yapi? Ukiangalia kihistoria huko nyuma, kulikuwa kuna changamoto, lakini tumeshatoka. Lakini inawezekana zikawepo zingine sio za moja kwa moja. Unaona? Nasema hivyo kwa mazingira gani? Ukumbuke kwamba tunaposema bima, maana yake ni kwamba mwanachama anakuja na kadi yake. Na anapokuja na kadi yake, kimsingi hatoi pesa hata senti 5 kupata huduma. Sasa kwa upande wa mtoa huduma, kipindi cha nyuma alizoea kwamba anapokuja mwananchi au yeyote atampa fedha. Unakujua ile fedha ina incentive fulani.
Yes.
Ametoa 20,000, 10,000, inaweza kabaki change na kadhalika. Naongelea tu kwa ujumla wake kwamba hiyo ni mojawapo kwamba mwanachama alikuwa anaacha kitu fulani au mwananchi alikuwa anaacha kitu fulani kwa mtoa huduma. Lakini baada ya kuanza kwa bima, ile kwa haraka kwanza ilionekana vile kama ile fedha haioni. Unaona, hiyo ni moja. Lakini pili, aliona vile kama anahudumia labda hatalipwa.
Na ndio maana kule nyuma tumepitia kipindi ambacho kulikuwa kuna changamoto ya uelewa wa matumizi ya kadi, matumizi ya bima. Lakini leo nakueleza ndugu mtangazaji, pamoja na wananchi ambao wanasikiliza, leo NHIF imekuwa ni nguzo ya sekta ya afya nchini.
Ndio.
Naposema nguzo ya sekta ya afya nchini namaanisha nini? Namaanisha kwamba leo watoa huduma, tunaongelea vituo vya umma vinavyomilikiwa na serikali, vituo ambavyo ni vya binafsi, vituo vinavyomilikiwa na mashirika ya dini, mapato yao ya kuendesha vituo vyao ni kati ya 50% mpaka 80%, na kuna baadhi ya vituo 95%. Maana yake ni kwamba bila kuwepo na mwanachama wa bima ya afya kile kituo hakiwezi kujiendesha. Sasa ndugu mtangazaji, tunapoangalia mazingira kama haya, unaposema kwamba mapato asilimia kubwa yanatoka NHIF, je, huyu mtoa huduma kwa nini amnyanyapai mwanachama au kwa nini ashindwa kumhudumia vizuri mwanachama kama ndio mapato yake yanatoka?
Okay. Ananufaika.
Mimi naelewa kwa sababu hata mishahara asilimia kubwa lazima wanategemea ni fedha kutoka NHIF. Huo ndio ukweli. Vituo vingi bila kujali umiliki wake. Sasa kama kuna mazingira kama hayo, maana yake ni kwamba hawezi akashindwa kumhudumia mwanachama moja kwa moja. Lakini sikatai kuna ile attitude ya mtumishi kama mtumishi, mtoa huduma mwenyewe kwa namna moja au nyingine kwenye eneo husika, mtumishi kwenye nini?
Mtoa huduma eneo husika.
Kwenye kituo husika. Mfano, kuna malalamiko ambayo tunapata, mfano mwanachama amefika kwenye kituo ameshindwa kupokelewa kwa wakati. Hiyo ni mojawapo ambapo mtu mwingine anasema kwamba ningekuwa na keshi labda ningepokelewa kwa wakati.
Ndio anachokisema Mlacha hapo.
Unaona? Ndicho hicho anachokisema. Lakini malalamiko mengine anasema kwamba labda ile lugha iliyotumika kunihudumia, nimefika nikaangaliwa tu, unaona sijaweza kupata ile mapokezi yaliyopo. Sasa ile ni attitude ya kituo kimoja na kingine, au yule mtoa huduma moja kwa moja. Lakini kwa vituo vingi vinaendelea kuboresha customer care, vituo vingi vimeendelea kuweka mazingira mazuri ya kumhudumia mwanachama. Lakini pia tuwaambie Watanzania tu waweze kuelewa kwamba NHIF inahudumia makundi yote. Naposema makundi yote, tuna makundi haya ya kawaida watumishi wa umma na mtu mmoja mmoja, lakini kuna makampuni makubwa tunaita corporate institutions zaidi ya 50. Naposema makampuni makubwa au taasisi kubwa, namaanisha kwamba taasisi ambazo ni nyeti na zinatoa huduma kwa kuhitaji matokeo bora zaidi. Mfano tunahudumia taasisi kama Benki Kuu ya Tanzania, tunahudumia benki kama CRDB, kama NMB na kadhalika. Tunahudumia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Baraza la Wawakilishi. Maana tunahudumia wanachama wa makundi mbalimbali na wanapata huduma kupitia Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya.
Yamekuwa maswali mengi. Mtu anachukuliwa hatua gani? Na naambiwa kuna udanganyifu huo unafanyika kwa watu wa huduma hospitali. Hospitali tu inaamua kudanganya kupika takwimu, au mfuata huduma. Mimi kisa naamua nichukue kadi ya dada yangu. Mtu akidanganya ni nini kinatokea? Adhabu zinasema, sheria inasemaje? Ikitokea mtu kafanya udanganyifu, tusaidie kwanza kituo. Ikitokea kituo kinachotoa huduma za afya, hospitali, polikliniki ikafanya udanganyifu au mtu mmoja mmoja, nini kinaweza kutokea?
Naam, kwanza swala la udanganyifu ni mojawapo ya eneo ambalo taasisi inapambana nalo usiku kucha. Tunaposema vitendo vya udanganyifu vinatokea kwa maeneo mengi. Eneo la kwanza inaweza ikawa ni moja kwa moja kutoka kwa mtoa huduma, lakini eneo jingine inaweza ikawa kutoka kwa mwanachama mwenyewe. Mtoa huduma inawezekana akawasilisha madai ambayo hayana uhalisia au akaongeza kiwango cha huduma. Mfano umeenda kupata huduma, pata labda huduma 10, lakini kati ya zile 10 labda ukawasilisha ile fomu ikawa na huduma zaidi ya zile ambazo zipo. Natoa mfano.
Kabisa.
Lakini kuna mfano upande wa mwanachama mwenyewe pia, badala ya mimi kwenda kuhudumiwa, ninamchukua mdogo wangu ninampa kadi. Kuna wengine wanakwenda mpaka kwenye dirisha la kujiandikisha, anajiandikisha yeye, lakini anayeingia kwa daktari ni mwingine. Bado huo ni udanganyifu. Lakini kuna udanganyifu mwingine kutoka wanachama ambao wanadanganya taarifa. Mfano, ili kuweza kumweka mwenza inatakiwa uje na cheti cha ndoa.
Cha ndoa.
Lakini unakuta kwa sababu mbalimbali anadanganya kama huyu ni mwenza wake na kuambatanisha cheti cha ndoa au cheti kingine kama ni kumweka mtoto kwa mfano. Kwa hivi vyote kwa ujumla wake ni vitendo vya udanganyifu. Na kwa vitendo vya udanganyifu taasisi ina policy yake. Na policy yake mojawapo ni kwamba inapotokea kuna udanganyifu, hatua zinachukuliwa moja kwa moja. Kama ni upande wa mtoa huduma, huwa kuna uchunguzi unafanyika, lakini pia baada ya uchunguzi ule kufanyika na ripoti kuwasilishwa kuhakiki kwamba kweli mtoa huduma amehusika, Kwanza mfuko huo unarejesha kiasi ambacho kimepatikana au kimeonekana kwamba kiliombwa au kilidaiwa tofauti na kiwango kinachotakiwa. Lakini pili, mfuko huo unasitisha mkataba. Kama umefuatilia kwenye mitandao ya kijamii na taarifa kwa umma kutoka NHIF, mfuko umekuwa ukisitisha vituo kadha wa kadha, na umesitisha vituo vya ngazi ndogo, kuna vituo vya polyclinics, lakini kuna hospitali mpaka ngazi kubwa ya hospitali ambayo tuliwahi kusitisha. Mfano Sanitas Hospital iliwahi kusitishiwa mkataba kwa sababu ya vitendo vya udanganyifu. Kwa hiyo hiyo ni policy ambayo ipo. Kwa upande wa mwanachama mmoja mmoja, kuna taratibu mbalimbali zinazochukuliwa. Kwanza huwa tunafanya uhakiki. Tukishajiridhisha kwamba mwanachama amehusika moja kwa moja, huwa tunafungia zile kadi zake zote. Inawezekana kukawa kuna malalamiko utasikia pia kutoka kwa wanachama ambao watakuwa wanafuatilia hapa, wanufaika wetu. Mwanachama anakwenda kwenye kituo fulani, akifika pale anampa ndugu yake kutumia kadi. Tukishajiridhisha kwamba kweli kitendo kile kilihusika, kwanza tunafunga zile kadi zake zote na tunamfungia kwa kipindi cha mwaka mzima bila kutumia ile kadi.
Yani kwa mfano mimi mama nilifungulia na watoto wangu wote zinafungwa zote.
Tunafunga zote, kitu cha kwanza hicho. Yes, kitu cha kwanza hicho. Lakini pili, tunaangalia gharama ya matumizi iliyotumika. Sababu kama ulimpeleka ndugu yako kutumia kadi, tuna matarajio kwamba umekuwa na tabia hiyo kwa kipindi cha nyuma, makadirio.
Unakadiriwa.
Sababu tutakwambia kwamba labda ulipie gharama zile, lakini uhalisia kwamba inawezekana, yumkini, sio lazima iwe, inawezekana ni tabia ambayo umekuwa nayo kila mara. Kwa mazingira kama hayo sasa, kama taasisi kwanza lazima tunaangalia kile kiwango, zile gharama zilizotumika kumhudumia kwa kipindi hicho. Lakini tunaangalia matumizi yake ya nyuma. Tunamwangalia kama ni mama, matibabu yaliyokuwa yanafanyika je, yalikuwa ni ya mama? Kama ni baba, matibabu yaliyokuwa yalikuwa ni ya baba. Sababu utaweza kujua tu kama alimpa ndugu yake, utaangalia kama ni mwanaume akampa mwanamke, au kama ni mwanamke pia lakini akampa mwenye age ndogo.
Yeah.
Sisi tunatambua na tunalielewa hilo. Hivyo yeah, naam.
Dokta, shikilia hapo hapo. Shikilia hapo hapo. Sasa ni saa 2 kamili tunarudi. Sasa hapo ndo tutakaposhangaa kadi ya mwanamke imeenda kupima tezi dume. Nakuja. Ngoja tusome kwanza news update. Tunarudi bado tuko hapa na NHIF tunarudi.
Asante sana, asante sana.
The Interview.
Kutoka Mikocheni, Dar es Salaam, Tanzania. Ikipepea live, hii ni EastAfricaRadio.
EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
EastAfricaRadio. EastAfricaRadio tumehama kutoka 105.2 FM Tabora na sasa tunasikika kupitia mawimbi ya 90.5 FM Tabora. 90.5 FM Tabora. Wewe ni wetu, sisi ni wako. Endelea kutusikiliza.
Together tunawakilisha. News Update.
Mimi ni Abel Kilumbu. Wazazi na wanafunzi katika shule ya msingi Tonya kata ya Ilomba jijini Mbeya wamekumbwa na taharuki baada ya kuona wajumbe wa kamati ya shule na walimu wakiwa mtaani wakiuza mahindi yaliyochangwa kwa ajili ya chakula cha wanafunzi. Wakizungumza na EastAfricaRadio, baadhi ya wazazi na wanafunzi wameeleza kuwa baada ya taharuki hiyo walifika shuleni hapo na walieleweshwa kuwa suala hilo la kuuza mahindi ni makubaliano ya wazazi ili waweze kununua chakula cha lishe kwa ajili ya darasa la awali na si maamuzi ya kamati ya shule na walimu kama ilivyodhaniwa awali.
Kuuza mahindi ya shule, kikao kilichopita cha mwaka jana waliafiki kwamba baadhi ya mahindi wayauze ili wapate vitu kama ili kuchanganya unga wa lishe ikiwemo maulezi, karanga na kadhalika, na ndio maana mahindi hayo yakauzwa. Na pia kwenye kikao hiki mwafaka umepatikana na wazazi wakalizia.
Hali ya chakula kidogo ni ngumu. Baada ya kutoa taarifa kwa kamati ya chakula, tuliitana tukajadili, tukaona vipi hasa upande wa madarasa ya awali.
Wanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari Chona halmashauri ya Ushetu wilayani Kahama mkoani Shinyanga amefariki dunia baada ya kuangukiwa na ukuta wa nyumba aliyokuwa amepanga na wenzake watatu ambao walijeruhiwa sehemu mbalimbali za miili yao kutokana na mvua kubwa iliyonyesha usiku wa kuamkia Februari 5 mwaka huu 2025.
Mkuu wa shule ya Chona Lucy Kibela amesema wanafunzi wanaosoma katika shule hiyo ambao wanatoka umbali mrefu wanalazimika kupanga vyumba jirani na shule hiyo, lakini kutokana na uwezo mdogo wa wazazi huwapangishia watoto hao nyumba za bei rahisi ambazo sio imara. Amewataja waliojeruhiwa kuwa ni Sharida Shija mwenye umri wa miaka 15, mwanafunzi wa kidato cha kwanza, Neema Shija mwenye umri wa miaka 16 akisoma kidato cha tatu, Regina Arias mwenye umri wa miaka 16 kidato cha tatu, na aliyefariki ni Pendo William mwenye umri wa miaka 16 anayesoma kidato cha tatu pia. Mkuu wa wilaya ya Kahama Mboni Mhita ametoa muda wa wiki moja kwa mkurugenzi wa halmashauri hiyo kuhakikisha wanapitia na kukagua upya makazi ya wanafunzi waliopanga na kuhakikisha kuwa yapo salama.
Mkurugenzi, katika maeneo ambayo wanafunzi wa shule za sekondari wamepanga kwenye nyumba binafsi za watu, naomba wakuu wa idara mwanze sasa kuangalia namna ambavyo wale wanafunzi watatoka kwenye mazingira hayo wakae kwenye mazingira ambayo ni salama, kwa sababu tunatambua wazi shule za sekondari wapo wanafunzi ambao wamepanga, kuna wananchi ambao wao nyumba zao wamezigeuza kama hostel, ambayo pia huwezi kuwalaumu kwa sababu mtu ana nyumba yake anaipangisha, lakini je, hiyo nyumba inakidhi?
Na Tanzania inatarajia kujiimarisha katika kukuza uchumi kwa kutumia rasilimali zilizopo ili kuweza kumudu kutekeleza maeneo mbalimbali yote, maeneo yote muhimu yakiwemo ya sekta ya afya, elimu na maji. Hayo yameelezwa bungeni na Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa wakati akijibu swali la mbunge wa Mbozi George Mwenisongole katika kipindi cha maswali kwa waziri mkuu bungeni jijini Dodoma ya siku ya jana. Mbunge huyo alitaka kujua serikali inajipangaje na mabadiliko ya sera za nje ya nchi ya Marekani ambayo yanakwenda kuathiri utekelezaji wa sera za elimu, afya na uchumi, hususan miradi ya maendeleo inayofadhiliwa na shirika la USAID.
Kweli kwamba serikali yetu, nchi yetu inaheshimu sera za mambo ya nje na tunatekeleza mikataba kwa mujibu wa sera hizo kama ambavyo tumekubaliana na nchi husika kwenye maeneo mbalimbali. Tumeanza kuona nchi zenye uwezo mkubwa ikiwemo Marekani kubadilisha sera zao, na sera hizi mabadiliko yake yanaathiri baadhi ya nchi na pia hata nchi yetu inaweza kupata athari. Lakini kwetu sisi ni muhimu kuzingatia sera za nje kama ambavyo tumekubaliana.
Mwisho wa news update kutoka hapa EastAfricaRadio. Mimi naitwa Abel Kilumbu.
News Update. 92.1 92.1 Radio. EastAfricaRadio Mwanza. EastAfricaRadio, together tunawakilisha.
Usitoke, baki hapo hapo, tunalipa bill dakika 0 tu.
Tunarudi.
Dakika 120 za kisport zilizoshika viwanjani siku nzima.
Shindana siku zote na mamlaka, utakuja utaumia.
Simba hata akicheza na wagonjwa kutoka Muhimbili, mimi nitashangilia tu wagonjwa. Hii mechi imechezwa mwezi wa Ramadhani, majini yamelala, kila kitu hakipo. Kila mwaka wanatukwepa Ramadhani. Sisi tunaomba Mungu tu, Mwenyezi Mungu tuletee mechi mwezi wa Ramadhani. Nasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu utupe nini sisi?
Mbugi itaanza kupigwa viwanja vya nyumbani kwenye gridi ya taifa.
Hawana hela ya kumlipa Kibu. Kibu ndo the most expensive local player. Kibu Dennis ana mshahara mkubwa vibaya mno. Kaka, Simba ni hatari.
Tuliwajaza kwa Rastafari wakatoka juu juu. Mahela kibao. Rastafari acheze Yanga kweli? Yaani Yanga.
Bila kusahau uchambuzi wa wafalme wa michezo ndani ya viwanja vya mbele.
Max Verstappen, for the first time ever, is champion of the world.
Kwa taarifa na uchambuzi wote wa michezo, usikose kusikiliza Kipenga kila siku ya Jumatatu mpaka Jumapili kuanzia saa 1 usiku mpaka 3 kamili usiku ndani ya EastAfricaRadio.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
The feeling of good music.
Congratulations, my friend.
Baby, don't whine pan your seat, come give me that. Jump up on my body like animal.
No limwata, oh shata, shata. No.
If I climb the train, it don't pass you. Travel around the world.
EastAfricaRadio. Together tunawakilisha 90.1 EastAfricaRadio. EastAfricaRadio Bukoba. EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
Hey, yo, my best hapa kaka.
All the way from Nairobi is Ben Soul aka Papa Soul aka Soda.
Kapteni hapa Sholo Mwamba Mwamba Geuchuma Nondo Stiliwaya. Bando MC all the way from Shy Town.
Majaliwa Tundu Bele mzee hapa hivi Arusha tunasikiliza East Africa.
Mumenipata hapo? Mnaona nje hiyo?
EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
Ni saa 2:09 saa za Afrika ya Mashariki. Asante kwa kampani yako, asante kuchagua kukaa pamoja na sisi. Hii ni Super Breakfast EastAfricaRadio. Nashukuru kwa ujumbe wako ambao unaendelea kututumia kupitia 0683802966. Naziona jumbe zenu nyingi ambazo mnaendelea kuzituma na maswali yenu kuhusu mfuko wa taifa wa bima ya afya. Na sisi tuko na Daktari Maraba, huyu ni meneja hapa mkoa wa Kinondoni NHIF, anajibu maswali mbalimbali. Na jambo zuri, yako maswali ya uelewa kwa pamoja, yani yako maswali ukifanya udanganyifu ndio inaweza kutokea Kinondoni, lakini haya anatupa majibu ya pamoja. Kwa hiyo sasa tunashukuru sana kwa sababu inatusaidia sisi ambao tulikuwa hatuna uelewa. Na tulipokuwa tunaondoka tulikuwa tunazungumza kuhusu udanganyifu na tukawa tumeishia kwenye nukta ile, unakuta bi fulani kaenda kutibiwa kwa kadi ya bwana fulani au bwana fulani, sasa ndo inatokea ile kadi ya mama, baba umeenda, ndo mama anakuja kufanyia utafiti, ndo ile nilisema kwa bahati mbaya kadi ya mama inaonekana matibabu miongoni iliyofanya ilipima tezi dume. Ndo sasa shughuli inakuwaje? Inakuwaje hapo daktari?
Naam, kama nilivyosema ni kweli kuna cases kama hizo ambapo inatokea mnufaika mmoja anampa kadi aidha ndugu yake, jamaa yake, rafiki yake kwa ajili ya kwenda kupata matibabu. Kimsingi ni kosa kisheria kwa sababu ile kadi ni kwa ajili ya mwanachama mwenyewe na hutakiwi kuazimisha ile kadi. Na tunaomba kutoa tena rai kwa Watanzania wanaosikiliza, hususan watumishi wa umma, watumishi sekta binafsi, lakini pia wanafunzi. Upande wa wanafunzi pia kuna changamoto hizo, wanashare sana zile kadi. Unakuta wako bweni moja, anampa mwenzake, anakwenda kutumia. Sasa taasisi inapotokea kuna kesi kama hiyo inapopatikana, kimsingi zile kadi huwa zinafungwa. Na tunapozifunga hawezi akapata matibabu, lazima mpaka afike ofisini.
Okay.
Sasa kuna wengine anakuwa amekwenda mkoa fulani, anakuwa amefanya udanganyifu, lakini anarudi kwenye mkoa mwingine akijua kwamba labda kwamba atasaidiwa. Kimsingi ule mfumo unafanya kazi nchi nzima. Kwa hiyo ukifungiwa Arusha, ukifungiwa Mwanza au wapi, ukija ofisi ya Kinondoni pia nikifungua kwenye ile mifumo nitakuta zile taarifa tayari zipo kwamba huyu mwanachama alikamatwa kadi yake sehemu fulani na kadi yake imefungiwa.
Okay.
Kwa kitu cha kwanza kama nilivyosema, kwanza tutaangalia kiwango cha matumizi ambayo imetumia ile kadi ili tuweze kumpatia yule mchangiaji aweze kulipia. Tutampa invoice, tutampa na control number ili aweze kulipia. Akishaweza kulipia, kwanza inampa discipline yeye kama yeye kutambua kwamba kumbe hili ni kosa. Lakini pili, tunatarajia kwamba hataweza kurudia. Sababu anapokwenda kutoa fedha yake mfukoni ili aweze kulipia kwa ndugu yake ambaye alikuwa anamhudumia, moja kwa moja atajua kwamba lile ni kosa kisheria. Lakini kwenye eneo hilo la matumizi ya kadi, ningependa tu pia niweze kuwataarifu wasikilizaji ambao wanatufuatilia, katika mabadiliko haya ya vifurushi, taasisi ilikuja pia na maboresho ya usajili. Tunaposema maboresho ya usajili, maana yake ni kwamba kwa sasa Mtanzania sio lazima aje ofisi za NHIF kwa ajili ya kujisajili. Tuna online system ambapo mwanachama anaweza kaingia kwenye mfumo ambao ni selfservice.nhif.or.tz, anaweza kaingia pale akaweza kuchagua vifurushi anavyovitaka na akaweza kujisajili. Ni mfumo ambao kwa sasa humlazimishi Mtanzania kuja ofisini. Na tunakoelekea kama taasisi, lakini pia serikali inaelekea kwenye utekelezaji wa bima afya kwa wote. Tunapokwenda kwenye bima afya kwa wote, maana kwamba tunatarajia kuwa na wananchi wengi zaidi wanaokuja katika bima. Kwa hiyo hatutarajii kwamba kila Mtanzania akimbilie ofisini kwa ajili ya kusaidiwa. Katika kulitekeleza hilo sasa, tumeanza kwanza na mifumo kwamba mwanachama ana uwezo wa kuingia kwenye mfumo wetu moja kwa moja akaweza kujisajili, akakamilisha taarifa zake, akapewa control number na akapewa kadi. Lakini pia matumizi ya kadi tumeboresha. Ukiacha ile kadi ya kawaida ambayo tumeizoea ya wanachama ambayo tunaitumia, sasa hivi tuna matumizi ya NIDA. Kwa namba ya NIDA ya Mtanzania Kwa mwanachama ambaye ni mnufaika wa NHIF ana uwezo wa kuitumia anapokwenda hospitalini. Kwa hiyo ukienda hospitalini sio lazima ubebe kadi yako.
Ukiwa umesahau kadi.
Kwa hiyo ukiwa umesahau, yes, au umepoteza, kuna wengine ukuta amepoteza, lakini wakati huo hana kadi, lakini ana namba yake ya NIDA, ana uwezo wa kwenda kutibiwa.
Okay.
Lakini ukiacha hiyo, kuanzia mwaka jana baada ya kuwa tumefanya uzinduzi wa hivi vifurushi, mfuko hautengenezi tena kadi za kawaida. Kwa hiyo kama ni Mtanzania mwenye umri kuanzia miaka 18 na kuendelea, atatumia namba yake ya NIDA kwa ajili ya matibabu.
Kabisa.
Lakini kama ana umri chini ya miaka 18, kwa sababu mamlaka ya NIDA haitengenezi vitambulisho kwa watoto kwa sasa hivi, maana yake tunatengeneza e-card. Hizi e-card maana yake ni electronic card ambayo sio lazima utengeneze ile physical ID. Maana yake ile e-card atakuwa nayo kwenye simu yake, atafika kwenye kituo ataweza kupata matibabu moja kwa moja bila changamoto.
Haya, hapo mmeubonda mwingi. Kwa hapa sasa udanganyifu itakuwa ngumu, maana ukifika pale mfumo unaonesha sura yako ngwe.
Naam, lakini pia halikadhalika tumeanza tokea tarehe 1 mwezi wa pili tumeanza kutekeleza matumizi ya fingerprint. Fingerprint inamaanisha kuhakiki kwa kutumia vidole au kwa kutumia sura.
Du.
Sasa hizi fingerprint identification au facial recognition tunaita biometric identification.
Hiyo mimi.
Hii ni mifumo ambayo inaweka udhibiti kuzuia tuliyoyaongeze changamoto za nyuma kwamba ndugu anampa kadi rafiki yake na kadhalika na kadhalika. Sasa ili kuweza kutoka huko ndio maana tumekwenda kwenye matumizi ya fingerprint biometric, kwamba kama ni Dr. Malaba ndo anakwenda kutibiwa katika kituo husika, tunataka tuhakiki kwamba ndio yeye anayehudumiwa na si mwingine.
Halo, msifanye udanganyifu mtakamatwa. Maana sasa hivi ni mwendo wa kidole tu pale, dole wa unaumwa nini, wa UTI wa. Sio kama zamani nilikuwa na saa nini, mhudumu nilivyokuwa mdogo huyu ndio mimi. Kwa sasa hivi udanganyifu mnaendelea kupambana nao kwa kiasi kikubwa bwana. Yako maswali mengi. Nimeona hili swali la Kandoro Daddy Cool, anasema yeye ni kutoka Moshi, Uomo, Mowo. Anasema kuna wakati mtu anasahau kadi hospitali, akirudi siku moja baadaye anadaiwa kulipia ili apewe kadi yake. Haya, tunaenda ndio kwenye mambo ya kidigitali. Inakuwaje kwa kipindi hiki sasa ikitokea mtu?
Naam, ni kweli tumekwenda kwenye kidijitali, lakini hatuwezi tukaingia kwa 100%. Manake tumeshaongea na watu wa huduma na tayari wameshaanza kutekeleza hilo, lakini kuna wengine bado wanaendelea kutekeleza kwa awamu. Kwa awamu namaanisha nini? Namaanisha kwamba kuna vifaa ambavyo lazima uvitumie katika kuhakiki zile mashine za kufanya uhakiki wa biometric. Kwa baadhi ya vituo vimeshakamilisha na vingine vinaendelea. Sasa basi, kwa pale ambapo bado havijakamilisha, maanake matumizi ya kadi yataendelea kutumika, sio kwamba yamezuiliwa kabisa, yatatumika kama kawaida.
Ndio.
Na mwanachama anapoenda kwenye kituo, huwa kuna utaratibu kwenye vituo mara kwa mara ili kuepusha yule mwanachama asiondoke bila kujaza ile fomu. Mkumbuke vituo vingi bado vinajaza zile fomu, lakini pia kuna vituo vingine ambavyo viko pure kwenye online. Kwenye online maana yake vinamtibu mgonjwa tokea anaingia mpaka anatoka, havitumii makaratasi kabisa.
Yes.
Vipo hivyo, nadhani mmeshashuhudia pia baadhi ya vituo vingi tu hapa Dar es Salaam na huko mikoani.
Kabisa.
Lakini kuna vingine ambavyo bado vinatumia makaratasi. Sasa changamoto ya makaratasi ni nini? Mojawapo ni kwamba mwanachama anaweza akasajiliwa, akapita kwa daktari, akaenda maabara, akaenda pharmacy, na yule mwanachama asirudishe ile fomu. Sasa kituo ili kiweze kucontrol, mojawapo kinalazimika aidha kuchukua kadi yake ya bima au kuchukua kitambulisho chochote kile, ili wakati anaondoka yule mwanachama aweze kurudisha ile fomu na apewe ile kadi yake.
Okay.
Sasa kwa kesi hii ya ndugu yetu huyu Kandoro ambaye amesema kwamba aliacha kadi yake. Sasa unapoacha kadi yako kuna vitu viwili. Kuna uwezekano uliacha ile kadi baada ya kuondoka na ile fomu. Sababu kimsingi ilitakiwa ile fomu irudishe ndio upewe kadi.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo kama aliondoka bila kuiwasilisha ile fomu, maana yake ni kwamba kile kituo hakiwezi kuwasilisha ile madai. Ndio maana lazima kimdai ile gharama ambayo alifanya nini, ambayo kilimtibu. Hiyo ni moja. Lakini pili, kama alirudisha ile fomu na kadi yake hakuchukua, alisahau, maana yake anatakiwa arudishiwe kadi yake, wala hatakiwi kulipishwa chochote kile, kwa sababu kimsingi ile kadi ni ya kwake na ni mali yake na ile fomu aliwasilisha.
Okay.
Sasa inategemea ni situation gani.
Haya, naamini mnapata majibu ya maswali kama ambavyo mnauliza. Maswali yamekuwa mengi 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 mengi. Amejibu vizuri kabisa kuhusu swala la TEHAMA. Kuna mmoja aliuliza vipi kuhusu kuelekea kwenye matumizi ya TEHAMA kwenye changamoto hizo na mambo mengine kama hayo. Tukiwa tunaenda mwishoni kabisa. Yako mengi, yamekuwepo malalamiko ya watu, zimekuwepo changamoto nyingi mnazifanyia kazi. Haya, zungumza na wananchi wako wengi hapo wanaonyesha bado hawaridhiki na huduma ambazo mnazitoa. Mnawaahidi kitu gani?
Naam, kwanza niseme kwamba kipimo cha kuridhika kwa upatikanaji wa huduma inategemea na mazingira na maeneo. Kama taasisi ya Imeendelea kuhakikisha kwamba inaboresha utoaji wa huduma zake, imeendelea kuhakikisha kwamba inajipanga ndani kwa kutoa mafunzo kwa watumishi, mafunzo ya customer care, kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna zile core values za taasisi zinasimamiwa. Na kwa leo ukienda kwa baadhi ya ofisi, nikiongelea mimi kwa ofisi yangu kwa pale Kinondoni, njoo pale ofisini uweze kuona kazi inayofanyika. Watu wanafanya kazi na wanufaika wengi wanaokuja pale wanatoka na mwitikio mkubwa wa kuridhika. Na hizo tuna evidence ya zile forms zinazojazwa pale. Customer satisfaction mfano kwa ofisi yangu pale ni 96%.
Okay.
Unaposema 96% maana yake ni kiwango kikubwa.
Kabisa.
Haimaanishi kwamba hakuna malalamiko, yanapatikana kwa namna moja au nyingine. Lakini kama taasisi tunayapokea na tunaendelea kuyafanyia kazi. Lakini pili, tuna kituo cha call center ambayo kina namba ya bure ambayo namba 199. Tumeendelea kupokea malalamiko, maoni, mapendekezo na vitu mbalimbali na taasisi imeendelea kuvifanyia kazi. Lakini niseme tu kwamba maboresho haya yaliyofanyika kwa sasa yametatua changamoto nyingi sana na yameweza kusaidia kurudi katika level ambayo tunapata mwamko mkubwa sana kutoka kwa Tanzania. Kwa kipindi cha mwezi mmoja peke yake, kwa mfano, tumeweza kusajili wanachama zaidi ya 5,000.
Ndio.
Ni mwitikio mkubwa sana. Na ukumbuke vifurushi hivi vimeboresha huduma, lakini pia vimekuja na viwango ambavyo viko juu ya pale ambapo ilipokuwa kipindi cha nyuma. Kwa hiyo ingekuwa ni kwamba huduma sio nzuri, maana yake kusingekuwa na mwitikio mkubwa.
Ndio.
Mimi pale ofisini kwangu nasajili kila siku si chini ya wanafunzi, si chini ya wananchi kuanzia 100 mpaka 150 kila siku. Na wale ni yule Mtanzania anayetoka nyumbani anakuja ofisini moja kwa moja akihitaji kukata bima. Lakini kuna wale wengine ambao ni moja moja ambao wako nyumbani ambao pia wanaweza kujisajili. Niseme tu kwamba tunaelekea utekelezaji wa bima afya kwa wote, na sisi kama taasisi tumeaminiwa na mamlaka, tumeaminiwa na serikali kwa ajili ya kusimamia eneo hili, na tayari sheria ishasainiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia kanuni zimesainiwa tayari na Mheshimiwa Waziri, na tuko katika hatua za mwisho za utekelezaji. Kwa haya yanayofanyika ni maandalizi ya kuelekea kwenye bima ya afya kwa wote. Kwa kama taasisi tumeanza, tumekuja na vifurushi hivyo, lakini tunapokwenda kutekeleza bima ya afya kwa wote kutakuwa na vifurushi vingine ambavyo vitaongezeka ili kila Mtanzania aweze kuguswa.
Kila mtu awe nayo.
Sababu kuna wengine watasema kwamba kuna mimi naona kile kiwango ni kikubwa, ni kweli. Kuna mwingine atasema mimi natamani labda ingekuwa kiasi fulani. Tunaelekea kwenye bima ya afya kwa wote. Tutakapofika kule kuna viwango vingine kulingana na Mtanzania, kulingana na kiwango chake na mazingira yake. Mtanzania anakwenda kuguswa kwa kila eneo, na serikali imejipanga kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anapata bima ya afya.
Sisi tumezungumza yote, nadhani tumemaliza. Dr. Raphael Malaba, na asante sana kwa kampani yako. Naamini wananchi wameelewa vya kutosha kuhusu bima. Kama una maswali mengine utaendelea kunitumia, nitaendelea kumuuliza, nitakuwa na kujibu kadiri siku zinavyozidi kwenda, sawa? Lakini naamini kwa uchache yale mengi ambayo mlikuwa mmeuliza kupitia 0683802966 tumeyapatia majibu na naamini mmeridhika. Asante kwa wengi ambao pia mlikuwa mkituma maswali yenu kupitia ukurasa wa YouTube. Nimeona wengi. Asante Alexi Damian, yeye yuko pamoja na sisi, lakini Mahangaiko Baraka, yeye ni kutoka Busanda Geita, yuko pamoja na sisi. Asante, ulikuwa wakati mzuri sana kwenye the interview. Tumekula kula na muda hapa mbele, tukirudi tutakuja kuangalia mambo mengine ambayo tuko nayo. Mimi ni Kisa Daniel, unaweza kuendelea kutufuatilia kwenye ukurasa wetu wa Instagram, X na Facebook at EastAfricaRadio. Huko pia baadaye utakutana na vipande vya Daktari Dr. Raphael alivyokuwa akitoa majibu mbalimbali. Sawa, narudi.
Usitoke, baki hapo hapo, tunalipa bill dakika 0 tu. Yaliyojiri kwenye mjadala.
Mnadhani mnaweza kufanya jambo kwenye uchaguzi 2025?
Nafikiri utakuwa unatukosea kuzungumzia masuala ya uchaguzi, yaani kana kwamba na sisi tunakwenda kushiriki chaguzi. Ameeleza vizuri kaka hapa Alienda ya kwamba tayari tuna kauli mbiu ndani ya chama, no reforms no elections. Hii kauli ni kauli nyepesi ukiitazama na haiji kutoka tu mahala. Tunaposema kwamba hakuna, kama hakutakuwa na mabadiliko ya mifumo mizuri ya uchaguzi itakayoruhusu kura ya mwananchi kuheshimika, kura ya mwananchi kuamua kiongozi atakayewaongoza kutoka kwenye eneo lao na hata taifa, hatutaruhusu tuende kwenye uchaguzi.
Na tunapozungumza hivi hatuzungumzi kama wageni au kujaribu hili swala, kwa sababu tumekwisha ingia kwenye chaguzi tatu kama unakumbuka, ambazo ziligeuzwa kutokuwa chaguzi na kuwa uchafuzi.
Usikose kufuatilia kipindi cha Mjadala kila siku za Jumanne saa 3 kamili usiku EATV pekee.
We got the DJs.
The king is in the mix.
It's the perfect timing.
DJ
45.
DJ 45 King.
King
in the mix.
EastAfricaRadio. DJs with the fire mix.
EastAfricaRadio.
All hits. Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
The feeling of good music.